Akifanikiwa mmoja, tumefanikiwa wote, kama ambavyo akiharibikiwa mmoja, tumeharibikiwa wote. Tuone fahari kumwona mwenzetu aliyefanikiwa kama tumefanikiwa sisi. Na kama kuna mahali fulani wewe unamfanya mwenzako asifanikiwe, uione hiyo ni dhambi kubwa kwako na utamani kumwona mwenzio unamsaidia kufikia malengo. Kule tuendako, watu wanatutathmini kila siku kwa kazi zetu, kwa matendo yetu na kwa namna tunavyoishi. Wananchi wangependa kuona wanapata huduma nzuri na bora. Na huduma hizi nzuri na bora haziwezi kutokea kama sisi miongoni mwetu hatuna umoja wala ushirikiano. Tujione kama familia moja, tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane. Mimi imani yangu, na kwa kweli ndivyo navyotamani iwe, ni kwamba wote tuko hapa kwa ajili ya lengo moja, kumwangalia Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye yuko kijijini, ambaye anategemea mipango ya serikali ili aweze kubadilisha maisha yake. Huyo tumwangalie na tumhudumie vizuri na kwa haraka. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote amekuwa akisisitiza kuwepo na ubunifu kwenye wizara zetu na taasisi zetu ili kusogeza huduma kwa watu na kuwapa huduma za uhakika. Imani yangu ni kuwa kuanzishwa kwa utaratibu huu kutatufanya wote tujue kuwa pamoja na kufanya kazi wakati wote, kuna siku moja tutapimwa mbele ya wenzetu na kuona matokeo tuliyonayo.